Ukiona umefanya dhambi au umefanya kosa alafu moyo wako hauugui, moyo wako hauumii, unaona kawaida, ujue upo katika danger zone.
If you see you've sinned or you've done wrongness and your spirit does not suffer, it does not hurt, you see it normal, No, you're in a danger zone.
Yaani ujue moto umekukaribia kweli kweli, roho yako imekufa.
No fire is nearby you. Your spirit is dead.
Lakini ukifanya kosa alafu ukaona dhamiri yako inaumia, dhamiri yako inaugua, moyo wako unakosa amani kabisa, unasema Mungu nisamehe mimi, Mungu.
But if you do wrongness and you see your conscience being hurt, your conscience is being hurt, your heart lacks peace at all, you say, God forgive me.
Hata kama ilikuwa umemnyima tu mtu chakula au umemsengenya tu mtu, yule bwana namjua yule yuko hivi na hivi, hata kama hayuko hivyo, alafu baada ya kusengenya ukaugua ndani, wewe ni mzima.
Even if it is to one, or you've backbited me, and you're being hurt within, know you're whole.
Ukiipuuzia dhamiri ambayo inakwambia unakwenda kufanya kosa, ukaenda kufanya, umekufa.
If you go against your conscience and you go and do it, you're dead.